Wakati Bwana Mtume anasafiri kuelekea Madina, kule Maka kulitolewa tenda, mtu yoyote atakayefanikiwa kumleta Muhammad akiwa hai au akimleta hali ya kuwa ameshakatwa kichwa chake, huyu mtu zawadi yake atapata ngamia 100. Katika watu waliohangaika kumtafuta Muhammad popote alipo ili zipatikane zawadi za ngamia 100 alikuwa Suraka ibn Malik, na kweli alifanikiwa kumuona Bwana Mtume mpaka kumfikia, na akataka kutekeleza aliyoyaazimia. Yule bwana Wasira anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomuona Suraka na madhumuni yake alijitupa, wanasema fabtahala fihi ila Allahi wadaahu, alijitupa kwa Mwenyezi Mungu akamuomba, akamwambia Suraka, ya Rabbi, unamuona, ya Rabbi, tunaomba hifadhi zako ya Allah. Basi kule sira inatwambia fasakhati qawaimu ya abubihi fil ardi salbati alqawiya fasalahu alaman famanahahu iyahu. Anasema bwana Wasira, baada ya Mtume kuomba dua ile, yule farasi wake Suraka, ile ardhi ilifanya kama kujiacha na ugumu wake, zile kwato zake au miguu yake ikazama, ikawa hawezi tena kwenda mbele. Ndiyo mtu anayemtegemea Allah tabaraka wa taala mahala popote lazima atapata salama. Ibrahim baada ya kukokwa moto mkubwa sana kiasi hata wakokaji hawawezi kuusogelea, lakini walipomuweka katika ile tusi na kumrusha Ibrahim, yeye alijitupa kwa Allah akasema hasbunallah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Wallahi, Ibrahim amefika katika ule moto wakati tayari ushapewa agizo na amri na Mola wake, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Moto unapewa amri, unguza kila kilichowekwa hapo, lakini Ibrahim wewe uwe baridi, tena baridi yenye gande Ibrahim, iwe baridi ya salama. Moto unamaliza, Ibrahima anatoka akiwa salama na mzima. Baada ya hapo anawaambia inni dhahibun ila Allah sayahadini, ardhi hii haikaliki, naondoka, Mungu atajua niende wapi.